Mbali na Fredi kuwa mwigizaji mwenzangu, Fredi amesoma na mdogo wangu kabisa anayefuatana na mimi. Nimefanya kazi na Fredi muda mrefu sana, na hii kazi ya mwisho tumefanya wote ya Mizani ya Mapenzi, tumeongea vitu vingi sana, na mara mwisho Fredi alivyoumwa nilikuwa naongea naye almost karibia kila siku. Inauma sana, lakini kwenye Biblia tunaambiwa kwenye kitabu cha Ayubu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, naye hujaa mateso. Nataka niseme neno moja tu. Nimekuwa nikiongea sana kuhusu kumtumikia Mungu, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kama nafanya maigizo au I'm not serious. Lakini nataka niwaambie kitu. Tusali, tusali sana sana. Hapa tunapita tu. Tusithamini sana vitu vya duniani kuliko Mungu. Tusithamini pesa. Pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu kwenye maisha. Pesa ingekuwa kila kitu, Fred angekuwa hai. Pesa sio kila kitu. Mungu kwanza. Naomba, naomba sana. Kuna watu wana tabia ya kusahau. Tumeumbwa kusahau. Tukitoka hapa tunasahau kila kitu, tunarudi kwenye njia zetu. Nawaombeni sana, tusali, tusali sana. Tumrudie Mungu. Siku za kuishi duniani ni chache sana. Ukifa hautakumbukwa uliendesha gari gani au ulijenga nyumba gani, au utakumbukwa ulifanya nini kwa ajili ya watu. Kitu kizuri ambacho ulikifanya kwa watu, ulifanya nini? Tuishi kwa upendo, tuweke kitu kwa mtu iwe kumbukumbu. Fanya vitu vyenye kumpendeza Mungu. Ni ngumu kuishi kwenye utakatifu, lakini tunaweza baadhi ya vitu kuviacha tukaishi kwa upendo. Kuna watu wanathamini vitu vya duniani sana sana, inauma, inauma. Wakuta mtu anaumwa, lakini ikifika sehemu ya kuchanga, sisi Bongo Movie tunajitahidi sana, tunajitahidi sana, lakini nataka niwaambie kwenda kanisani peke yake na kwenda msikitini peke yake haitoshi. Tunahitaji kuishi katika yale ambayo Mungu anayapenda, atakayompendeza, kwa sababu sisi hapa tunapita, hatujui tunakwenda. Watu wanahisi kama ni masihara, lakini sio masihara. Mimi ukiniambia Fred amekufa siamini, mpaka sasa hivi nahisi kama ni ndoto. Ndugu zangu, tusali, tusali sana, tumrudie Mungu. Hizi nyakati za mwisho ni mbaya sana sana sana. Tumkumbuke Mungu ili tunakoelekea twende sehemu salama.
Asanteni sana, poleni sana, poleni. Basi tunaweza kushuka sasa, tunaweza kushuka. Nawanda, tunakuomba hapa juu. Nawanda.
Cheni.
Yes,
Najuzwa hapa pia pamoja na familia hii inavyoshuka hapa, lile jeneza limenunuliwa na IRENE UWOYA.
ndio kwamba
IRENE UWOYA ndiye ambaye amenunua lile jeneza kwa taarifa ambayo ninayo.
tunakushukuru sana dada yetu Irene.
Asante kwa kujitoa.
Nawanda, karibu sana kwa dakika.
Maisha ya duniani sitokuona.